Na basi tuangazie maswala yanayohusu mgomo wa walimu. Rais Uhuru Kenyatta amewataka walimu kurudi kazini ifikiapo hapo kesho bila ya kukosa. Tangazo hilo hata hivyo limepuuziliwa mbali na walimu, viongozi wa KNUT wakilitaja kama kejeli kwa taaluma ya ualimu. Rais Kenyatta aliyewaita wanahabari katika ikulu yake alisema kwamba serikali yake haijalalia masikio maswala ya walimu kama inavyochukuliwa na walimu, na kwamba walimu wasubiri japo kwa muda suluhu ikitafutwa, pamoja na kuwataka kutoa nafasi ya majadiliano kati yao.
I'm addressing you today once again to really call on teachers through their unions. As a government, we are ready to talk, but we cannot talk on the streets. We have to be at a table. There is no reason for our children to suffer, for parents to suffer, when people are ready to sit down and discuss. So once again, in conclusion, I really, once again, with all due humility, plead with our teachers to resume their responsibilities and to allow their representatives to sit down with government in accordance with the ruling of our own court and to finalize these discussions. Our children are at a very delicate stage as they're preparing for their mocks, and we need to take this into account and to recognize that the challenges we have, we are not going to be resolved by shouting at one another, but rather by coming together and reasoning together and finding solutions that are both sustainable and that ensure that we look after the welfare, not just of the teachers, but of all Kenyans wherever they may be.